Swali linaanza kwa mwaka 2017 ulikuwa ni International Sickle Cell Advocate. Mi nataka utuelezee how did you feel na imelast kwa mwaka 2017 mpaka mwaka gani tena?
Oh, thank you. Okay, mimi nimeanza kufanya kazi za advocacy mapema sana. Like nilivyoanza kujitambua tu mimi mwenyewe, nikapenda kuwaeleza wenzangu vitu vya muhimu vya kufanya ili maisha yaendelee tu kawaida. Kupitia hapo pia nina social medias, kwa hiyo ninafanya kazi zaidi pia kwenye social media. Kwa hiyo kuna hiyo organization ambayo iko Marekani iliona kazi zangu na wao ndo, kwa sababu kujinominate, wao ndo wanakunominate. Kwa hiyo waliona kazi zangu na nikawa nominated, nikapata email tu kuwa umeshinda. I was like, okay, asanteni. Yani it's something kweli ilinipa zaidi moyo kwa sababu as we all know kwa hapa Tanzania awards nyingi tutaona kwa watu wanaofanya mambo ya watoto wa kike hivyo vitu and katika afya pia labda wataangalia vitu vingine, lakini mambo mengine kama sickle cell na nini kama kidogo hata hawayafikirii. Kwa hiyo it's something ambayo ilinipa moyo sana to keep on doing what I do kwa sababu if I was recognized hata nje, kwa hiyo I'm sure hata hapa Tanzania wana recognize lakini hawasemi.
Okay.
So yes, and it's a year thing. Kwa hiyo unapata award and you unapata taslimu $500 and yeah, that was it.
Okay, na safari yako ilikuwaje na ulijua vipi kama una sickle cell?
Okay, mimi nilitambulika nikiwa na sickle cell nikiwa na miezi 8 baada ya kuzaliwa. Sikutambua mimi, walitambua wazazi, lakini niseme nilimachua mapema sana kwa sababu I had to stand up for myself. Kwa nini mimi naumwa? I needed to know nini kina happen na mwili wangu. Kwa hiyo nikapenda kujua zaidi. Alafu wakati naendelea kwenda labda hizo clinics kuonana na watu, nikasema sasa mboni watu tunakaa tu tunasubiri tunaitwa, tukimaliza tunarudi nyumbani. We don't talk, we don't socialize. Unajua ile kila mtu anakaa like kama vile tunaogopana. So mi nikaona ni vizuri tuanze tukikaa tunaongea, tuna chat and everything. Kwa hiyo ndo nikaanzisha hapo kwa tunaongea, what do you think? Labda unafikiria kweli labda yale zile misconceptions ambazo ziko nje unafikiria zinaweza kuwa kweli kwa mtoto wako? Yani just to keep the conversation. Kwa hiyo kulikuwa kuna myth nyingi, labda mtoto hawezi kufika miaka 18, akifika miaka 18 basi atakuwa labda akapona, au mtoto wa sickle cell hatakiwi kwenda shule kwa sababu it's just a waste of time, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo from there on ukiongea na wazazi ndo unaona okay, so like no, mimi nitafanya hichi, mimi nitafanya just to kuhakikishia, lakini pia kuonyesha kuwa everything is possible.
Okay.
Yani kuwa na sickle cell is something else, lakini maisha lazima yaendelee.
Yanaendelea. Na sorry Sia, na umesema kwamba umegundua wakati una miezi 8.
Okay.
Ulivyokuwa wakati unajitambua, ulikuwa unasikia symptoms zozote au ulikuwa unahisi kawaida tu?
No, no, no. Mi niligundulika nikiwa na miezi 8, lakini that means that is when my journey imeanza. Kwa hiyo definitely huko nilikuwa bado mdogo, lakini wakati mpaka nafika miezi nini, miaka 2, 3, 4 ya kujitambua. Obviously miaka 5 mtu tayari unajua una pain hapa, una pain pale, so it's easy kusema kuwa unajisikia vibaya, lakini from there on ndo nikasema when I was niseme miaka 8 au 7 ndo nikaanza kusema okay, I want to talk about my condition, watu wote waelewe, because I believe siko peke yangu. Yes.
Wewe ni mama na una familia, na kama ulivyokuwa umesema kwamba ukiwa unaenda kliniki mnaona watu mmekaa, hamgeni, hamuongei, Kwamba mnapewa mnachoenda kukifuata then mnaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo ile hali wewe bado haikukuridhisha, si ndivyo?
Yes.
Lakini tukiingia sasa kwenye masuala ya watu ambao wana ugonjwa huo wa sickle cell, ni kwamba wanasema sickle cell ni ugonjwa ambao hauambukizi, ni ugonjwa wa kurithi vizazi na vizazi na vizazi.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ni mama, imekuwaje kuwaje umeweza kupata ile strong ya kuwa na watoto na nini? Hauhofii labda watoto wako wangekuwa na hiyo hali, na kama hawana hiyo hali imekuwaje kuwaje? Hebu tuambie.
Okay, asante sana dada Sia, right?
Mm.
Okay, kama ulivyosema sickle cell ni ugonjwa wa kurithi.
Mm.
Ili mtoto azaliwe na sickle cell, yani baba na mama wao wamebeba hivi vinasaba.
Okay.
Yeah? Ndio maana kampeni yetu kubwa kwanza sisi vijana kujitambua na kujua tumebeba vinasaba gani.
Mm.
Yani hiyo ndio kitu kikubwa kwanza. Kila mmoja wetu kama vile anavyojua status yake ya HIV, basi ajue nayo ana status gani ya sickle cell.
Mm. Okay.
Mimi nina sickle cell, like I have the disease tuseme.
Mm.
Nimerithi kutoka kwa wazazi wangu wote wawili, lakini mwenza wangu yeye hajabeba kinasaba kabisa.
Mm.
'Cause tunavyojua, this is all science, tuna aina tatu.
Yeah.
Kuna AA, AS na SS.
Mm.
Hii ndio types za sickle cell.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa AA means we huna kabisa vinasaba vya sickle cell.
Mm.
Kwa hiyo kama mimi nina sickle cell, I have the SS na mume wangu ni AA. Kwa hiyo means my son atachukua one gene kutoka kwa baba na gene moja kwa mama.
Mm.
Kwa hiyo yeye atakuwa amebeba kinasaba, like he's a carrier.
Okay.
Mm.
Yes. Kwa hiyo ndio maana being a carrier, wewe sio mgonjwa, umebeba tu.
Mm.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo wewe ulivyokuwa umekutana na mwenza wako, ulienda kwanza kupima ili ufahamu ye ni mtu wa namna gani na wewe ni mtu wa namna gani, si ndio?
Ndio. Yes, mimi kwa sababu nilikuwa tayari najijua, kwa hiyo nilikuwa najua kabisa if nikipata mchumba, basi mchumba wangu awe amebeba kinasaba gani.
Mm. Okay. Lakini ulimpenda.
Love is never enough.
Okay, sawa. Lakini sasa kwa mfano, mimi naomba niulize kwanza mahusiano.
Love is never enough.
Kwa mfano sasa
Yes, love, no, no, no. Kwanza love is never enough. Kwa sababu gani? Ukisema kwa sababu nimempenda akaja na AS, kwa hiyo means wewe watoto wako unawaleta kwenye sufferings.
eh, okay.
Yeah, kwa sababu utakuwa na chance kubwa ya kupata watoto wenye sickle cell.
Okay.
You don't want that. That's why nasema love is never enough.
Kwa hiyo mimi swali langu la kiuzushi.
Yes.
Kwa hiyo kwa mfano angekutwa na hiyo hali labda ya hivyo vinasaba na nini na nini, mambo ya kitaalamu zaidi, na mmependana, ungechukua uamuzi gani?
Mm.
Ningemwacha.
Uko serious?
Yes.
Wewe
Yes.
Mm.
kweli?
Kweli.
Mm.
He wouldn't, si kuwa yeye ndo wa kwanza.
Mm.
But nilikuwa naangalia I need a person ambaye nitaweza kuwa na watoto naye, nisije nikaleta kizazi ambacho kikaja kusuffer, kwa sababu mimi tayari ninajua changamoto na jinsi gani ninayopitia nikiwa kwenye maumivu.
Mm. Mm. Okay, suffering kwa wao. Okay.
Kama sasa hivi unaniona I'm fit and everything, lakini nikiwa naumwa najua matatizo yanayotokea.
Mm.
Kwa hiyo I wouldn't wish hata to my worst enemy kupata maumivu haya.
Okay.
Yes.
Mi nataka tuzungumzie kwenye pain, eh? Yaani maumivu unayasikia wapi na kuwaje wakati unapata hayo maumivu na unaweza ukayafananisha kama maumivu ya nini?
Okay. Kuna kitu ambacho watu wengi ndio wanakiogopa katika kujifungua.
Mm.
Mm.
Ndio eh?
Mm.
Okay, so wenyewe wataalamu wanasema there's research ambazo zilifanywa kuwa haya maumivu yalijaribiwa na mama yuko pale katika wakati anataka kujifungua labor, na ikaonekana maumivu ya sickle cell ni makali kuliko wakati mama anajifungua.
Mm. Labor. Kuliko ya labor.
So I think naweza nikawa nimejibu swali lako.
Okay.
'Cause the pain is constant kila sehemu, all the time, all the, yani huwezi kuelezea labda sasa hivi naumwa kiuno, naumwa tumbo, naumwa kichwa, yani like just the, yes.
Mm. Unaumwa mwili mzima.
Kwa kipindi gani inakuwa inakutokea hii pain?
No, pain inaweza, it depends inavyokuja. Inaweza kuna mild, Hivyo zinatofautiana na everybody maumivu yake yanatofautiana.
Mm.
Inaweza kuja wewe ukasema this is the worst, mi nikasema no, this is just the normal, lakini it's maumivu yake ni makali.
Okay.
Yes, like
Na mimi nina swali hapo nataka niulize zaidi. Pengine mimi sickle cell kama ulivyokuwa umenielezea tu kijuujuu, sijaifahamu vizuri zaidi. Sickle cell ni yani ni ugonjwa wa namna gani? Yani una affect nini zaidi na kitu gani ambacho kinakufanya upate sickle cell zaidi?
Okay, kama nilivyosema mwanzo, kwanza people should know that mimi I'm not a medical personnel. Kwa hiyo I won't, sitaongea zaidi ki medical, lakini kama nilivyosema, sickle cell ni ugonjwa unarithi kutoka kwa wazazi wote wawili kama magonjwa mengine ya kurithi. Yes.
Na tuzungumzie kuhusiana na cure. Wamesema kwamba sickle cell haina cure, lakini kuna treatment ambazo zinakuwa zina depend.
Yeah.
Kwa mfano kuna medication, kuna blood transfusion pamoja na bone marrow transplant. Mimi nataka utueleweshe kidogo kwa wewe unavyojua kuhusiana na treatment za sickle cell.
Okay, bone marrow transplant is a cure kwa sababu unambadilishia mtu bone marrow so that anakuwa cured from the sickle cell. Lakini kwa sasa let's focus na what importantly sisi tunafanya, it's the treatment. Tukiongelea treatment ni kufuatilia follow up ya clinic, kula dawa zako, the do's and don'ts ambazo unapewa na daktari, kunywa maji mengi, kupumzika, kula mlo kamili, na pia have a positive vibe.
Yeah, kweli.
Yes.
Actually kuna mtu alituambia kabla haujaja kufanya interview, anasema kwamba lazima ufeel wakati unakuja hapa tukuweke uwe comfortable, always smiling kwa sasa.
Tufurahi tu nini?
Ehe.
Like I believe I'm a good smiler. So I popote nitapoingia, I would like to see smiles because
Okay.
Okay.
I'm always smiling and it's good for me. Sijui kufrown and I would joke kidogo kidogo, so it's good. Pia you don't need to be somebody ndo akufanyie kitu ufeel. Wewe mwenyewe unatakiwa uwe na positive vibe and all that.
Yeah, kweli.
And also I think nitakuwa nimekisahau kwenye gari, if somebody can help me. I have launched a kids book on sickle cell.
Okay.
I wish mkakiona.
Itaonekana tutakipiga picha baadaye.
Yes, so I have a kids book. Kuna hii age ambayo unafikia unatamani you knew things earlier. Like, ningejua mwanzo kama I'm supposed to rest more au do this au this that. Nisijikere au nisifanye nini. Take this situation as a blessing.
Yes.
Unajua eh? So I wish all the kids living with sickle cell or not living with sickle cell waelewe na take it easy and live life
Okay.
Mimi bwana ningependa kuongea kitu kimoja.
and enjoy.
Dada hapa ni mtangazaji pia kama sisi wa Boresha. Ama sijajua radio gani ni Boresha, right?
Yes.
Nipo sahihi.
Yes.
Na unasema kwamba ukiwa una maumivu ya sickle cell, ya ugonjwa ambao uko nao, unasikia maumivu sana. Na sifikiri, yani sidhani kama ni maumivu ya kipindi gani unapata, ni ya muda tu kidogo ama siku nzima ama inakuwaje?
Okay, ukiwa na maumivu, it's like obviously utapata pain, dawa za maumivu, utapumzika. It depends maumivu haya mimi nitahitaji lazima nilazwe hospitali au nahitaji I can handle it.
Okay.
And kama vile unavyopata headache ukala dawa ukapumzika and then you're good to go.
Sasa swali langu linakuja hapa. Kwa mfano sasa umekutwa na hiyo hali ya maumivu ukiwa kazini, sehemu yako ya kazi. Umeona? Ama ukiwa unakutwa na hayo maumivu labda uko nyumbani unashindwa kuja kazini kwa sababu hiyo. Haikuaffect hiyo, yani hamna affect, yani haikuathiri wewe katika utendaji wako wa kazi?
Thank you so much. Asante sana for this question. Yani like you made my life very easy. Kwanza kabisa campaign kubwa ambayo Tarajia na tunatamani iendelee kujulikana kwanza kuwa mgonjwa wa sickle cell au shujaa anaoishi na sickle cell ni binadamu kama binadamu mwingine, ana rights zote za kibinadamu. When I talk about rights, maanake anatakiwa kwenda shule, anatakiwa kufanya kazi, si ndio? Anatakiwa kuwa mama au baba, si ndio? Kwa hiyo anatakiwa kuwa na career yake. As a life has to go on, maisha lazima yaendelee. So kwanza shuleni walimu lazima waelewe this person has a special case, lakini ni binadamu, ni anaumwa ni pale tu wakati anaumwa, yeah? Akiwa mzima ye ni binadamu kama binadamu mwingine na majukumu yake lazima yaendelee.
Yes.
Lakini nikiwa kazini, bosi anatakiwa nielewe pia, leo mimi sijisikii vizuri and this is my condition, lakini when I'm well I do my work very well, and I like having sickle cell shouldn't be an excuse. Umeelewa? Lakini nikiwa nyumbani as a mother nafanya majukumu yangu, sijisikii vizuri, I would look for an like niseme jamani, mimi napumzika, somebody else nisaidie. So that's why ni muhimu pia mwenza wako akaelewa situation yako.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani lazima kuna kuelewana na not taking it, huyu ni mgonjwa wa sickle cell, kila siku atakuwa anaumwa, atakuwa haji kazini, tusimwajiri. It's not right.
Kwa hiyo kutokea hiyo changamoto katika masuala ya kutafuta ajira.
Changamoto inanitokea and I will, nitasema kuwa jamani, ninaumwa leo, sitaweza kuja. Kwa hiyo as you all know, kama mtangazaji hiyo siku haipo, kutakuwa kuna something to replace that kipindi.
Yeah, ni kweli.
Lakini I really wish kila mtu kama ananisikiliza, kama ni mwajiri, mpe chance huyu shujaa, cause anaweza kukusurprise kwa sababu kazi anaweza kufanya kubwa kuliko mtu mwingine ambaye unasema achukue
Kubwa zaidi.
Yeah.
chance yake. Lakini pia kwa mtu anaoishi na sickle cell au shujaa anaoishi na sickle cell, sickle cell isikuwe excuse kwako wewe kuto ku pursue your dreams, your goals. Umeelewa? Unaweza kufanya kila kitu unachoweka malengo yako. Just put hard work on it and you're good to go.
Okay, tuzungumzie kuhusu issue ya kueneza awareness kuhusiana na elimu ya sickle cell.
Ndio.
Mmefikia wapi?
Ah, naona tunaelekea pazuri. Mpaka leo nimepata mwaliko Midundo Radio.
Da.
Okay.
So it's good. Actually last week nilikuwa Mtwara na nimetembelea like six schools. Yes. Secondary schools kwenye umuhimu wa kuelewa kuhusu sickle cell, lakini pia umuhimu wa kupima na kuwapata ambassadors kwa ajili ya the campaigns. Kwa hiyo tuna campaign ambayo inaitwa Vunja Mduara wa Sickle Cell.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo kila kijana ajitambue amebeba vinasaba gani, lakini not kwa sababu ukienda mashuleni kila mmoja anatoka mkoa tofauti au mitaa tofauti. Kwa hiyo kila mmoja akipeleka hiyo awareness kwa mwenzie, tutakuwa tumefika good number.
Okay.
Yes.
Mi naweza nikasema kwamba watu wengi ni kama hawaelewi kuhusu issue za vinasaba vyao. Hata ukiniuliza mimi hapa bila kwenda hata clinic kupima hivi nisingejua vinasaba. Sio, unajua vinasaba vyako?
Hapana, kwa kweli najua.
Si unaona? Haelewi. Mi nataka utuambie umuhimu wa kuvijua hivi vinasaba na vinatakiwa ni watu gani ambao wanatakiwa watuambie hivi vinasaba na ni kwa muda gani?
Okay. Umuhimu wa kupima vinasaba ni kwa kila Mtanzania kwa sababu tayari ambao tupo tayari ambao tunajulikana tayari tuna sickle cell, lakini kuna ambao kuna ile namba ambayo wamebeba hivyo vinasaba vya AS ambavyo wakikutana na mwenza wao mwenye AS means wana potential kupata mtoto mwenye sickle cell.
Sickle cell, yeah.
Kwa hiyo hapo, yes, as long as umebeba hivyo vinasaba, ndio maana tunasema Kuna umuhimu mkubwa sana wa kupima na kujitambua mapema kabla hatujaanza familia.
Hata kama huna.
Lakini pia wapo ambao tayari wako kwenye familia, it's good pia ukapima ukajua. Kwa sababu gani? Hatusemi kuwa msioane au mwachane. No, what we say is uwe na informed decision. Mimi tayari, mimi na mwenza wangu tunajijua tayari tuna AS, tuna potential ya kupata mtoto wa sickle cell. Kwa hiyo tunajitayarisha, we are ready. Yani kama we are ready kumleta mtoto apate maumivu. Like, you know? Au we are ready to, unakuwa uko ready in sort of mtoto wangu akija, I'll do 1 2 3 4. Yani kitu cha kwanza nitapeleka kupima mapema ajulikane, je, amebeba hivi, amebeba sickle cell. Kama hajabeba it's okay, kama amebeba nianze huduma mapema ili asipate changamoto kubwa zaidi. Yes.
Tuzungumzie issue ya serikali. Serikali inawapa support vipi nyinyi ambao ndo mnawa educate watu kuhusu sickle cell?
Tunashirikiana nao in one way or another. Na kwa sababu serikali ni serikali, mkono wao ni mkubwa zaidi, lakini tunashirikiana nao katika kueneza elimu, kwa sababu ili tuweze kufanya nini tunafanya, lazima tupate baraka zao. Kwa hiyo yes, tuna ushirikiano tu mzuri.
Okay. Na vipi kuhusu corona? Kwa mfano kama mtu ana sickle cell disease alafu akaenda kupata corona.
Hatujapata cases, hatujazisikia, lakini what tunavyojaribu kufanya ni kwa tunaelimishana, tuwe waangalifu, take all precautions and unajua hivi vitu yote ni maradhi. Kwa hiyo tunatakiwa tu tuwe precaution, tunawe mikono yetu vizuri, tujaribu kwa jinsi ambavyo tunaweza tusikae kwenye mikusanyiko ya watu. Yeah.
I see. Kiukweli mimi nilikuwa sijui vitu vingi sana kuhusiana na huu ugonjwa wa sickle cell, lakini leo umekuja nimepata kujua vitu vingi sana kuhusu ugonjwa. 'Cause unajua kuna zile imani potofu kwamba mtu mwenye ugonjwa ana laana. Yaani huyu amefanya madhambi, amefanya madhambi mengi sana, kwao ana laana. Sasa ulivyokuja alafu ukatuelezea umenifanya nielewe vitu vingi sana kuhusu huu ugonjwa.
Nashukuru.
Lakini pia tuzungumzie kuhusu hizi imani ambazo zinakuwa potofu. Kwa vijijini mtu akikutwa na huu ugonjwa basi anaweza hata akauawa.
Wengi wanafikiria kuwa labda ukiwa na sickle cell basi una laana au nini. Sio kweli, au labda umerogwa. Ni sio kweli. Kwa sababu nafikiri watu wengi wanafikiria hivyo kwa sababu ya dalili zake au viashiria vyake, kwa sababu mara nyingi watu wanakuwa wanapungukiwa damu mara kwa mara, lakini pia wanakuwa na macho ya njano. Kwa hiyo mimi ninachokishauri, ukiona hizo dalili ni vizuri ukawahi kituo cha afya na kupata kujua mapema nini kina msibu mtoto wako.
Lakini mimi nitaka kuongezea kidogo. Dada kaongelea kitu kizuri zaidi kuhusiana na vinasaba vya magonjwa, na kama Koni hapa alivyokuwa ameuliza swali lake vijijini, hiyo hali mara nyingi sana mtu akionekana ni yupo maana lazima atakuwa mdhaifu, maumivu na nini, wanafikiri kwamba huyu ni mtoto wa ajabu, pengine nini, wanaweza wakamuua ama wakamtenga, na hivyo kama ulivyosema, changamoto anapata kutopelekwa shule ni kuzania kwamba ni mtu wa kufa tu. Sasa mimi ninachokifikiria, kampeni yako je, ina malengo ya kuingia kule ndani zaidi? Mimi nafikiri ndo kwenye shida zaidi.
Kwanza tushukuru kuwa serikali yetu kuna hivyo sehemu nini, vituo vya afya kila sehemu.
Okay. Kila sehemu.
Kwa hiyo sisi kusema laki kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia vyombo vya habari, tumeweza kufika parefu zaidi, kwa sababu kila tukimaliza kampeni au nini tutatoa namba za simu kwa maswali au mtu anataka kujua kitu fulani. Kwa hiyo tuna watu ambao wanatupigia kutoka sehemu tofauti tofauti kutaka kujua zaidi. Hatujaweza kufika mbali zaidi, lakini kama hivi nimekuambia tumetoka Mtwara and we are looking forward kuendelea kuextend zaidi kwenda sehemu zingine.
Okay.
Lakini kwa hizo sehemu zingine ambazo ziko mbali kidogo, tunaamini tukiendelea kufanya mahojiano kwenye redio zetu tutawafikia pia na watu kuelewa zaidi.
Utapata outreach, okay. Okay.
Ukiachia wewe kuwa mtoa elimu lakini pia ni mjasiriamali.
Mm.
Ukiachana na kazi ya utangazaji lakini pia kazi ya kutoa elimu, ni shughuli gani nyingine ambayo unaifanya?
Being a mother.
Be?
Being a mother.
Being a mother.
Yes.
Hivi haikuii ugumu kwamba au mtoto wako kuna siku alikuja kukuuliza labda akikuona unaumia, akaja mama kama anakuonea huruma hivi?
Actually, I have a son. Kwa hiyo you know how they are na mama zao. He knows. Kwa hiyo mimi siku nikimwambia leo I'm not feeling well.
Ana miaka mingapi?
So he's going to turn 6 in October.
Wow.
Kwa hiyo yeye ataanza, mama, labda nikuletee maji, dada akufanyie maji ya moto. Yani he would, kwa sababu I tried to kumwelewesha mapema ajue kuwa there's good days and bad days for mom. Yeah.
Yaani mimi si naweza nikasema sitaki kuwa kwenye viatu vyako kwa sababu sitaki kabisa kuwa kwenye viatu vyako kwa sababu nisingejua jinsi ya kumhandle mtoto wangu, na watoto ndo wanakuwa wanaumia zaidi, tena kwenye umri mdogo wanaumia sana. Si embu vipi hapo? Naona kama umekaa yani
Amna, mimi nimekaa hapa na tafakari, lakini mimi naona kwamba dada ni shujaa kwa sababu ameweza kuhandle familia, kaweza mtoto wake wa kwanza baba mtu anaweza kumhandle vizuri na ameweza kuhandle tena masuala yake ya kazi na ofisi na kadhalika na kadhalika.
sana.
Kwa mimi kibinafsi nampa tu pongezi sana.
Asante, asante sana.
Na utangazaji ulikuja kuja vipi? Au ni kitu ambacho kipo Swali linaanza kwa mwaka 2017 ulikuwa ni International Sickle Cell Advocate. Mimi nataka utuelezee how did you feel na imelast kwa mwaka 2017 mpaka mwaka gani tena?
Oh, Okay, mimi nimeanza kufanya kazi za advocacy mapema sana. Like nilivyoanza kujitambua tu mimi mwenyewe, nikapenda kuwaeleza wenzangu vitu vya muhimu vya kufanya ili maisha yaendelee tu kawaida. Kupitia hapo pia nina social medias, kwa hiyo ninafanya kazi zaidi pia kwenye social media. Kwa hiyo kuna hiyo organization ambayo iko Marekani iliona kazi zangu na wao ndo, kwa sababu kujinominate, wao ndo wanakunominate. Kwa hiyo waliona kazi zangu na nikawa nominated, nikapata email tu kuwa umeshinda. I was like, okay, asanteni. Yani it's something kweli ilinipa zaidi moyo kwa sababu as we all know kwa hapa Tanzania awards nyingi tutaona kwa watu wanaofanya mambo ya watoto wa kike, hivyo vitu. And katika afya pia labda wataangalia vitu vingine, lakini mambo mengine kama sickle cell na nini kama kidogo hata hawayafikirii. Kwa hiyo it's something ambayo ilinipa moyo sana to keep on doing what I do kwa sababu if I was recognized hata nje, kwa hiyo I'm sure hata hapa Tanzania wana recognize lakini hawasemi.
Okay.
So yes, and it's a year thing. Kwa hiyo unapata award and you unapata taslimu $500 and yeah, that was it.
Okay, na safari yako ilikuwaje na ulijua vipi kama una sickle cell?
Okay, mimi nilitambulika nikiwa na sickle cell nikiwa na miezi 8 baada ya kuzaliwa. Sikutambua mimi, walitambua wazazi, lakini niseme nilimature mapema sana kwa sababu I had to stand up for myself. Kwa nini mimi naumwa? I needed to know nini kina happen na mwili wangu. Kwa hiyo nikapenda kujua zaidi. Alafu wakati naendelea kwenda labda hizo clinics, kuonana na watu, nikasema sasa mboni watu tunakaa tu, tunasubiri, tunaitwa, tukimaliza Tunarudi nyumbani. We don't talk, we don't socialize. Unajua ile kila mtu anakaa like kama vile tunaogopana. So mi nikaona ni vizuri tuanze tukikaa tunaongea, tuna chat and everything. Kwa hiyo ndo nikaanzisha hapo kwa tunaongea, what do you think? Labda unafikiria kweli labda yale zile misconceptions ambazo ziko nje unafikiria zinaweza kuwa kweli kwa mtoto wako? Yani just to keep the conversation. Kwa hiyo kulikuwa kuna myth nyingi, labda mtoto hawezi kufika miaka 18, akifika miaka 18 basi atakuwa labda akapona, au mtoto wa sickle cell hatakiwi kwenda shule kwa sababu it's just a waste of time, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo from there on ukiongea na wazazi ndo unaona okay, so like no, mimi nitafanya hichi, mimi nitafanya just to kuhakikishia, lakini pia kuonyesha kuwa everything is possible.
Okay.
Yani kuwa na sickle cell is something else, lakini maisha lazima yaendelee.
Yanaendelea.
Okay.
Na sorry Sia, na umesema kwamba umegundua wakati una miezi 8. Ulikuwa ulivyokuwa wakati unajitambua, ulikuwa unasikia symptoms zozote au ulikuwa unahisi kawaida tu?
No. Mi niligundulika nikiwa na miezi 8, lakini that means that is when my journey imeanza. Kwa hiyo definitely huko nilikuwa bado mdogo, lakini wakati mpaka nafika miezi nini, miaka 2, 3, 4 ya kujitambua. Obviously miaka 5 mtu tayari unajua una pain hapa, una pain pale, so it's easy kusema kuwa unajisikia vibaya, lakini from there on ndo nikasema when I was niseme miaka 8 au 7 ndo nikaanza kusema okay, I want to talk about my condition, watu wote waelewe, because I believe siko peke yangu. Yes.
Wewe ni mama na una familia, na kama ulivyokuwa umesema kwamba ukiwa unaenda kliniki mnaona watu mmekaa, hamgeni, hamuongei, just kwamba mnapewa mnachoenda kukifuata then mnaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo ile hali wewe bado haikukuridhisha, si ndivyo?
Yes.
Lakini tukiingia sasa kwenye masuala ya watu ambao wana ugonjwa huo wa sickle cell, ni kwamba wanasema sickle cell ni ugonjwa ambao hauambukizi, ni ugonjwa wa kurithi vizazi na vizazi na vizazi.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ni mama, imekuwaje kuwaje umeweza kupata ile strong ya kuwa na watoto na nini, hauhofii labda watoto wako wangekuwa na hiyo hali, na kama hawana hiyo hali imekuwaje kuwaje, hebu tuambie.
Okay, asante sana dada Sia, right? Okay, kama ulivyosema sickle cell ni ugonjwa wa kurithi. Ili mtoto azaliwe na sickle cell, yani baba na mama wao wamebeba hivi vinasaba.
Okay.
Yeah?